Kwa majina naitwa Kaimu Abdi Mkeyenge, ni mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Bima la Taifa NIC, na niko hapa leo kutembelea baadhi ya mabanda na nimeanza kutembelea banda la Shirika la Bima la Taifa ambapo nimeweza kujionea huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na shirika hili. Na kiufupi tu niseme ni kwamba baada ya hapa nitatembelea mabanda mengine ambayo yenyewe ni ya wadau wetu wa karibu, na tuna wadau wengi, lakini wale mahususi kabisa kama Wizara Mama, Wizara ya Fedha na wadau wengine wa karibu ambayo ni mifuko ya hifadhi ya jamii, taasisi ambazo zinasimamia michango ya watumishi kwa ajili ya malipo baadaye, aidha kwa kustaafu au kwa majanga mbalimbali. Kiufupi ni kwamba maonyesho ya mwaka huu ni mazuri, na kama kauli mbiu inavyoonyesha, Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji, ni kweli. Lakini sisi pia vile vile kama shirika la serikali, shirika la umma kwa 100% tunamilikiwa na serikali, tuna jukumu kubwa sana sana katika kuiendeleza kauli mbiu hii ambayo sisi jukumu letu kubwa ni kukata bima. Bima za aina mbili kuu, bima za maisha, lakini pia vile vile bima ambazo sizo za maisha. Na bima hizi ambazo sizo za maisha ndio bima ambazo zinaweza zikahusiana kabisa na kauli mbiu hii, kwa maana ya kwamba uwekezaji huu unaokuja kuwekezwa hapa katika nchi yetu unahitaji kukatiwa bima ili pale ambapo wawekezaji watakuwa wamekwama wanakuwa wanarudishwa katika hali ya awali ambayo wanawezekana kwa namna moja au nyingine wamepoteza fedha zao kutokana na janga lililowapata au mambo mbalimbali ambayo hayakwenda sawa katika uwekezaji wao. Kwa hiyo binafsi tu nipongeze TanTrade ambaye ndio mwenyeji wetu. Maonyesho ni mazuri, maandalizi ni mazuri. Binafsi nimefarijika kuona haya na nitaendelea kutembelea mabanda mengine ili niweze kuona kwamba nini ambacho kimetayarishwa kwa mwaka huu. Asanteni.
Mkurugenzi, kuna swali hapa na kama kuna mtu mwingine ana swali, jamani, naomba swali. Kumekuwa na makampuni mengi yanayotoa huduma za bima kama NIC na wote tunamlenga Mtanzania huyo huyo ambaye ni mlaji. Utofauti wenu ni nini kutoka NIC na makampuni mengine ya bima kwenye huduma?
Katika huduma labda nizungumzie tu utofauti wetu mkubwa. Kwanza sisi ni shirika la serikali, lakini pia vile vile tuna majukumu mbalimbali. Tunafanya biashara. Nikisema tunahudumia wananchi kwa maana ya kwamba tunatoa huduma, lakini faida ambayo tunapata inagawanyika katika matawi mbalimbali. Kama taasisi ya serikali chini ya jicho la msajili wa hazina, tuna jukumu kubwa kabisa la kutoa mchango ili uende katika mfuko mkubwa wa serikali. Kwa hiyo hilo ni jukumu kubwa ambalo tunalifanya, tunazalisha kwa ajili ya Watanzania wao wenyewe. Lakini pili, pia kama taasisi ambayo inafanya biashara, pia tuna jukumu la kulipa kodi. Kwa hiyo tunarudisha pia vile vile fedha kwa serikali ambayo tumeizalisha kwa namna moja au nyingine, serikali ikawekeze. Serikali ina miradi mbalimbali ya uwekezaji, serikali ina malipo mbalimbali ambayo inatakiwa kufanya. Kwa hiyo tunalipa kodi kama taasisi ya serikali, lakini tuna jukumu la kufanya biashara. Lakini kubwa kabisa ni kukaa karibu na Watanzania, taasisi, biashara, jamii ya wafanyabiashara, ili tuweze kupata biashara na tutoe huo mchango ambao kwa namna moja au nyingine nimekuelezea umegawanyika katika matawi mbalimbali. Kwa hiyo utofauti wetu unaweza ukaonekana kwa namna hiyo na taasisi zingine au kampuni zingine za bima ambazo ni zinatokea kwenye sekta binafsi, kwamba tunafanana wote, tunalipa kodi, lakini mchango mkubwa wa serikali ambao unakwenda kwenye mfuko mkubwa wa serikali, wao wenzetu kidogo wanawezekana wakawa wanaonekana hawapo katika manajili hayo. Kwa hiyo ndo tofauti kubwa ambayo sisi na wenzetu katika utoaji wa huduma hii ya bima unaweza kuonekana na mchango gani katika serikali na jamii unaweza kupatikana kutoka NIC. Mikakati ambayo tumeiweka sasa hivi ni kutoa uelewa kwa wananchi. Tutatoka sasa sisi tutakwenda huko. Kama hivi ambavyo inafanyika hapa kwenye hili banda. Ukifika hapa unaelimishwa kuhusu bidhaa na huduma ambazo tunazitoa, lakini sasa hivi tumekwisha anza tayari. Mkakati uliopo ni kwamba kutoka sasa kuwafata wanaohitaji ile huduma, kuwaelewesha. Tumegundua kitu kimoja kwamba elimu ya bima kwa Watanzania iko chini sana. Yaani unakutana na mtu kabisa anakuambia bana, mimi bima ya nini?
Lakini huwezi kuona umuhimu wake mpaka ya kukute. Kwa hiyo tunasema ni kwamba ni jambo zuri, na kila mwananchi kwa namna moja au nyingine ni muhimu sana sana kuwa na bima katika mali yako yoyote ambayo unayo, kwa sababu hiyo huduma inatolewa. Kwa hiyo tuna mkakati mkubwa sana wa kuelimisha jamii, lakini pia vile vile kutoa mafunzo kwa hawa ambao wanaelimisha jamii, kwa maana ya kwamba kuwawezesha watumishi wa Shirika la Bima la Taifa kuweza kuongeza uzoefu na ujuzi katika fani yao, kwa maana ya mafunzo ya muda mfupi mfupi. Huo ni mkakati mwingine, sababu yeye anayekuja kukuhudumia lazima nawe anajua anakuhudumia nini. Kwa hiyo hayo ndio mambo mawili makubwa ambayo tunakwenda tukiyafanya mwaka huu ili kuweza kupanua mawanda ya sekta ya bima.
Ya mbele, angalia kamera.
Bado hatujaanza matumizi ya AI, lakini tunaboresha mifumo kwanza, kwa sababu hilo ni eneo ambalo pia mojawapo tunatakiwa tulifanyie kazi, kwa maana ya mifumo ya kidigitali, mifumo ya kielektroniki, lakini tutakwenda huko kwa sababu dunia ndio inapotutaka twende.
Asante sana.
Asante.